Na tukiangalia, tukiachana na masuala hayo ya nadhiri ambazo umeweka ndani ya shirika, lakini changamoto ni wazi ya mafanikio hata hapa leo ulipofika. Pengine katika safari hii na historia kamili ya wito wako, walau tushirikishe kidogo changamoto zile ambazo pengine uliziona ukapitia na Mungu akakupitisha salama.
Changamoto nyingi zilianza na asili, na hizi ni changamoto kubwa hata kwenye seminari za kwetu, kuweza kutathmini, kutafuta asili ya huyu kijana ambaye amejiunga na shirika, jimbo, mseminari mpaka anakuwa padri. Lile chimbuko lake lina nguvu ambayo haielezekeki, na vitu vingi vinavyofuata watu mpaka altareni, mpaka kwenye maisha yanayofuata kama kivuli cha mtu. Ninaelewa hivyo vitu, na wakati mwingine hata vinaharibu taswira yetu ya kuwa sisi ni nani kwa namna ya kuishi, au hata tukatafsiriwa vibaya kwenye jamii, kwenye shirika, kwenye level ya parokia. Kuna hapa na pale matatizo katikati ya mapadri, watawa, wakati mwingine mbona imekuwa hivi, ilikuwa kuwaje? Vitu vingi vinaanziaga huko, vinaanziaga huko. Mkumbuke Sulemani ni mtu Mungu aliyempenda, akamtokea mara mbili, lakini ile tabia aliyokuwa nayo ilimwathiri mpaka akamwacha Mungu. Kwa hiyo unaona ni vitu vya asili. Changamoto ambazo mimi nimekutana nazo, moja ndio hiyo. Nyingine kwangu mimi ni kutambua vile ambavyo Mungu alivyoweka ndani yetu. Miaka tunayosoma mpaka kuwa padri, still kuna vitu vingi vya kujifunza. Unajua maisha ni mapana, ni kama kuendesha. Sasa pengine sio kila kitu chote unachopewa na yule anayekufundisha, lakini katikati ya safari kuendesha, pengine utakutana na matope, vigingi, tatizo hili hapa. Ndivyo hivyo kwenye maisha yetu. Kujitambua ni eneo pana. Mimi nikoje, vitu ambavyo Mungu alivyoweka ndani yetu, ukubwa wa hiyo karama Mungu aliyoweka ndani yetu, uwezo aliyoweka ndani yetu, nguvu aliyoweka ndani yetu, tunaweza tukaitumiaje kuwasaidia Wakristo wetu wa leo, badala ya watu kuonana wivu. Nimeshaona hata katikati yetu watu wanakuwa na wivu kwa sababu ya hiki. Ni vitu ambavyo binadamu alitakiwa asiwe navyo, kwa sababu mimi nakuhitaji huyo, mimi namuhitaji yule. Ni kama mwili una kila kiungo. Najua kwenye mwili hakuna kiungo ambacho utasema ni bora kuliko kingine. Eti useme mguu ni bora kuliko jicho kwa sababu sio wenyewe unabeba mwili, au jicho kwa sababu sio pua au inayonusa au sikio linalosikia, au sio macho yanayosikia, au sio mikono inayoshika. Kwa hiyo unagundua ili uwe complete unahitaji kila kitu. Na kanisa ambao ni mwili wa Kristo tunamhitaji kila mmoja, na lengo ni ili kila mmoja afanye kwenye nafasi yake. Kila mtu akifanya kwenye nafasi yake tunaweza kufika vizuri. Kwa hiyo changamoto ya kujua nani mkono ni nani mguu, na unajua haviingiliani. Mguu unafanya kazi yake, jicho linafanya kazi yake, mikono inafanya kazi yake, ulimi, masikio, pua, kila kimoja kinafanya na havigombani. Sasa ukikuta tunagombana ni kwa sababu hatujui mimi kama mimi ni sikio, wacha nifanye kazi ya sikio. Kama mimi ni mkono, wacha nifanye kazi ya mkono. Ndio karama ambazo Mungu alitupa. Ukija kucollide ni sawa sawa na umejikwaa, miguu ikagongana ukaanguka.
Kaanguka.
Na ndio tunaojikwaa katika kanisa. Hivi ndio vinavyoleta wivu, chuki, kusemana, hii kuchongeana chongeana, watu kuona wivu, ambavyo ni kukosa kujitambua. Kila mtu akijitambua kwenye nafasi yake anaweza kwenda vizuri. Mimi nimetumia nafasi yangu kumuuliza Mungu, nifundishe maisha, ninawezaje kuwa bora zaidi katika kuwahudumia watu, na ninatumia hili kwenye kusali. Nilipataga hiyo changamoto ya kusali, na watu wanategemea padri uwe mtu wa kusali, padri niombee, hapa niombee, nina shida. Lakini ni kitu ambacho nilikifight kwa maisha yangu. Pindi nilipopita hicho kipengele basi. Kwa hiyo kuna kusali kabisa kama mimi linisaidia kwenye changamoto nyingi. Hata unapopata upinzani, upinzani ni mkubwa kweli, yupo ndani na nje. Unapitaje? Kusali ni ngumu, kumwambia Mungu mimi nitumie kama chombo. Kwa hiyo kusali, namkaga mapema sana kusali. Na watu wengine naambia jamani, tuamke tusali, niombee. Na kusali na tafakari neno, na ruhusu lile neno liishi ndani yangu. Hicho ni kitu kingine nilichojifunza. Unajua tunakula neno la Mungu kama tunavyokula ugali, mboga za majani, wali au chakula kingine. Neno ni la kulika. Neno akatoa mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo Ezekieli sura ya 3 aliambiwa kula hilo gombo. Manake neno unaweza kula.
Kula neno manake ligeuke liwe fikra zangu, mawazo yangu, mindset, belief system, fikra zangu, mawazo yangu, neno ligeuke hivyo. Likigeuka hivyo, hata kuongea kwangu, kumjibu mtu nitamjibu tofauti. Kwa sababu kila mtu ana karama, kila mtu ana kusudi la Mungu. Tukiligundua hilo, hatuwezi gombana. Hata mtu akigombana na mimi, sigombani na watu. Kwa sababu ni kama Paulo, ni kweli aliwatesa Wakristo. Siku Mungu alipofunua lile kusudi lake, alibadilika.